Na Simba wameondoka na ushindi ambao unastahili kabisa. Wameattack vizuri, achilia ushindi. Huyo Mbisa mwenyewe amekwenda kufanya kazi nzuri baadaye. Ni golikipa, wanafanya sana makosa magolikipa
Tunarudi kule kule kwenye makosa ya kibinadamu.
ya kibinadamu.
Nadhani Simba walicheza vizuri dhidi ya Yanga kuliko Tanzania Prisons, na hasa kwenye dakika 45 za kwa Mkapa za kipindi cha kwanza, Simba ilikuwa ni timu ambayo iko well organized, wametengeneza nafasi karibu kwenye idara zote, kulikuwa kuna kiwango cha hali ya juu sana, na ni kwa sababu tu moja ya ubora wa mlinda mlango Djigui Diarra wa Young Africans, na cha pili ni kukosa sharpness kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba. Hapa Dar es Salaam dakika 45 za kwanza wangeweza kuscore magoli hata mawili kwenye zile dakika. Ukitazama leo namna ambavyo walikuwa wanacheza na Tanzania Prisons, nimesema hivi makusudi kwa sababu lazima ifike mahali watu wachague kupata vitu viwili kwa pamoja. Unajua uzuri au ubaya ni mtazamo wa kitu chochote. Simba inaweza ikacheza kwa kuvutana vutana na ikashinda.
Ndio.
Inaweza ikacheza ile wanaita wenzetu sex football kimtaani na wasipate ushindi. So pande zote mbili kunakuwa kuna pressure kubwa sana. Kwa timu hii iliyopo kwa sasa kwa Simba, lazima mashabiki na wanachama wa Simba wakubaliane na hali halisi kwamba hata kama ni papatu papatu, cha msingi ni pointi tatu. Nimetazama hii mechi ya leo, kiukweli ilikuwa ni papatu papatu, lakini cha msingi ilikuwa ni kupata alama tatu, kikubwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu mwisho wa msimu watu hawatohesabu timu ilipiga pasi ngapi, walipigwa watu matobo kanzu mara ngapi, wataenda kuhesabu alama tatu ambazo timu imevuna.
Ndio.
Mechi mbili za nyuma kabla ya mechi ya Tanzania Prisons, Simba amepata alama moja, amedondosha alama tano. Kwa hiyo kwa namna yoyote alama tatu za leo zilikuwa zina umuhimu kuliko kitu kingine chochote, lakini kwa maana ya kiwango, ukiweka mbali matokeo, Simba leo amecheza pia papatu papatu kuweza kupata hizo alama tatu.
Sio kwa kiwango tena.
Hapana, ilikuwa kawaida sana. Nimeona dakika za mwisho, yani unajua ni nadra sana kuona timu yenye timu kubwa, tunaita timu kubwa. Simba ikicheza Tanzania Prisons, Simba ni timu kubwa kihistoria, mataji na kila kitu, hata investment. Hatutarajii sana kuiona Simba ikiwa sasa ndio inapoteza muda dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo wa mpira wa miguu haupo hivyo wakati mwingine, lakini kwenye timu yenye weight ya Simba wanapaswa kushinda tu in a very very comfortable way. Lakini dakika za jioni naona Simba ndio alikuwa anapoteza muda ili aweze kuondoka na hizo alama tatu. Inaruhusiwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, but you don't expect kwenye investment na quality ambayo Simba wanayo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yote kwa yote ni Simba walikuwa wanatafuta point tatu ambazo wamezipata, na mimi nafurahi kwa namna moja au nyingine.
Wamezipata.
Kama utakumbuka katika listi yangu ya timu ambazo zitaingia kwenye top 4, top 4 yangu nakumbuka nilisema Yanga atachukua ubingwa, Simba atakuwa mshindi wa pili. Mashujaa wa vita wamempiga mtu tatu, yule Ken Gold, sio Ken Gold, kafa 3-0 nyumbani. Nilisema watakuwa washindi wa tatu, lakini washindi wa nne watakuwa ni wale Black Stars.
Azam haipo.
Azam hakuwepo kwa sababu Azam nafasi yake mpaka sasa hivi nadhani unamuona sehemu ambapo yupo. Umeona bana, ilikuwa imekaa hivyo, lakini all in all, mambo ya kwenda kutuhumu watu yakiwatokea na nyie, mtokeni tena wazee mseme hatulitaki hilo goli la mtu kujifunga. Sijui kama unanielewa. Ndo hapa shule inaingia, ndo maana Edo anasema kwamba hukumu Mwenyezi Mungu ameiendesha kesi kwa haraka sana dhidi ya Simba na hukumu yake ameitoa kwa spidi ile ile walokuja nayo wakati wa kulaumu. Kile kilichotokea kwa golikipa wa Simba kimetokea kwa golikipa wa Prison, lakini kile kile kilichotokea kwenye Simba kusema kwamba tulinyimwa penalti kimetokea tena leo leo tena, yes, ndani ya 18.
Hizo ni kunyuma.
Sasa haya mambo lazima tukubaliane, kuna muda inaweza kaa ni kweli ni janja janja, Refa akapewa hela au golikipa akapewa hela au wachezaji wamepewa hela, lakini kuna muda tuache mpira uflow. It's a football. Kinachotokea it's a football. Na ukiangalia namna ambavyo Simba ina grow up, utagundua kwenye engo hii moja, Simba wanagombana sana wakicheza na Yanga. Yaani wakifungwa tu na Yanga ndio ugomvi unakuwa mkubwa, makelele. Sio kama unanielewa. Na Yanga ikimfunga timu nyingine ndogo, Simba wanaona kama vile ile timu ndogo ni tawi la Yanga. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba Simba ukikutana na Yanga jizuie mwenyewe. Usitegemee watu wengine ndio waje wamzuie Yanga. Wewe si unakutana naye, mzuie wewe. So wewe ushinde utegemea atazuiwa na nanili na Big Stars. Big Stars akipigwa tawi lile, hapana.
Unajua kuna namna nakubaliana na anachokizungumza Baba Levo. Simba wapunguze mdomo.
Hey.
Yes, unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tulizungumza hapa na nilitoa maoni yangu kwamba kuna baadhi ya matukio mwamuzi hakufanya sawasawa dhidi ya Simba, lakini hai justify wewe kutoka pale na kwenda kuaccuse watu, kwa sababu hayo hayo matukio ambayo wewe ulilalamikia na ukitoa tuhuma na shutuma kwa wachezaji wako, na kuna baadhi ya mashabiki wana accuse kwa kutaja kabisa watu wakati hakuna ushahidi wowote. Matukio hayo hayo yanatokea pia Simba ikicheza.